Shukiwa kwamba amefanya makosa fulani, ndo idara ya polisi wanamkamata, wanampeleka katika kituo cha polisi, alafu wanachunguza kana kwamba madai yanayotolewa kuhusiana na kosa aliyotenda ni ya ukweli, na wakiona kuna uwezekano kwamba kuna ukweli, yale yanayosemwa ni ya ukweli, ndiyo sasa anafunguliwa mashtaka. Akifunguliwa mashtaka, karatasi ya mashtaka inatengenezwa, ndio inawasilishwa hapa kotini. Ikifika katika koti, inaingia katika kitengo cha usajili wa kesi kwa mara ya kwanza kufika kotini, ndo sasa analetwa kotini ndio aweze kusomewa mashtaka, akubali ama akatae, akiri ama akanushe mashtaka. Kwa hivyo wakati ambapo amekamatwa kule kwa polisi na amezuiliwa pale kwenye kituo cha polisi na ameletwa mpaka mahakamani, kabla ya kusomewa mashtaka ndiye anakuwa nani? Mshukiwa. Anashukiwa kwamba alitenda tendo fulani, ndo akifika kotini sasa anasomewa mashtaka, anakiri. Akikiri sasa ndio anatolewa hukumu, akikanusha ndio sasa anakuwa mshtakiwa katika koti. Kwa hivyo sasa hivi si mshukiwa tena, ni nani? Ni mshtakiwa. Kufikia hapo nimejibu swali. Kwa hivyo kuna tofauti ya mshukiwa na mshtakiwa. Mshtakiwa ni yule ambaye amesomewa mashtaka akakanusha mashtaka, lakini kabla hajasomewa mashtaka ni mshukiwa, suspect. In English suspect. Mshtakiwa ni mshtakiwa katika lugha ya Kiingereza ni? Nimesema mshukiwa ndio suspect, mshtakiwa accused. Good. Swali jingine ama niendelee ku hapo nilikuwa najibu tofauti ya mshukiwa.
Kuu ikishindwa na kesi inapelekwa wapi?
Mahakama Kuu ikishindwa na kesi inapelekwa wapi? Chief Magistrate. Kesi ikitolewa uamuzi hapa, iwe kwamba mshtakiwa ama mlalamishi hajaridhika na uamuzi wa hapa, anakata rufaa. Na anakata rufaa wapi? Mahakama Kuu. Na akienda pale Mahakama Kuu iwe hajaridhika, sasa Court of Appeal, mahakama ya rufaa, ndiyo anaenda mahakama ya juu zaidi ambayo ni Supreme Court. Nimejibu swali ama sijajibu?
Kwa majina naitwa Mercy Kagendo. Na nimefurahia kuja hapa kwa sababu tumesoma vitu mingi. Kwa Kiswahili tunasoma msamiati wa mahakamani, na hiyo ni kitu ya muhimu sana kwa sababu KCPE inaweza kuja na tumeweza kujionea si wenyewe, tumeona, tumeweza kusoma hata kama tuko tunajua hakimu ni magistrate, tumeweza kusoma na nimefurahia sana. Asante.
Kwa jina ni Elijah Karanja kutoka Mwiki. Nimefurahia sana kuja huku kwa sababu nimekuwa nikisikia mengi kuhusu mahakama, lakini nimeyaona kwa macho yangu.
Today I've been able to witness a case about a robbery, and the people who had committed the robbery were arrested. So I'm going to try to talk to the people in our community to avoid, even my peers, to avoid stealing, because those people were arrested and they were taken to court, and I heard that the fine that were to be given was to be really high, and I don't think they would afford it because they were caught and the things they had stolen would be taken. So I will try to advise my peers and my community fellows to avoid stealing and avoid any type of crime.